Rehema alisimama mbele yangu, mkono wake ukiwa unatetemeka, macho yake yakiwa yamejaa uamuzi. Nimeamua kusema ukweli leo. Moyo wangu ulipiga haraka. Nilijua kuna ukweli ambao ukitoka, hautachukua kitu kimoja tu, utakata maisha vipande viwili. Twende pamoja sehemu ya tatu. Siku ile Rehema hakuvaa kama kawaida. Alikuwa mtulivu kupita kiasi. Hakunitumia ujumbe mchana, hakupiga simu. Nilijua ukimya wake ulikuwa hatari. Alipokuja jioni, hakunibusu, hakukaa, alisimama tu. Akasema kwa sauti ya chini lakini nzito, siwezi kuendelea kuishi maisha mawili. Nilitaka kusema kitu, lakini maneno yaliniganda. Akaendelea, nimechoka kujificha, nimechoka kuogopa, na nimechoka kuumiza watu wawili kwa wakati mmoja. Nilijua alichomaanisha. Nilimuuliza, na mimi je? Akaa kimya kwa muda mrefu. Halafu akasema, wewe ndio tatizo langu kubwa. Maneno hayo yaliniumiza, lakini pia yalinifanya nijisikie muhimu. Simu yake ililia. Alitazama jina lile, akavuta pumzi ndefu. Ni yeye. Aliniangalia kama anaomba ruhusa. Nilinyamaza. Akaondoka pembeni. Akasema, tunahitaji kuongea. Nilikaa pale nikisubiri hukumu yangu. Aliporudi, macho yalikuwa ameshamtoka. Alikaa kitandani, akanishika mkono kwa nguvu. Hakutarajia. Nikamuuliza, umesema nini? Akatikisa kichwa, bado. Usiku ule tulikaa karibu sana. Hakukuwa na maneno mengi, kulikuwa na mawazo mazito. Rehema aliegemea kifuani kwangu, akasema, kama nitaondoka, nitakuwa naanza upya bila chochote. Nikajibu, na ukibaki, utaendelea kuumia. Tulikaa kimya. Mapenzi hayatoi majibu rahisi. Siku zilizofuata, alianza kuonekana kazini akiwa na mawazo. Aliitwa mara kwa mara, alifuatwa. Nilijua ukweli ulikuwa unakaribia kutoka, na pindi utakapo, hakutakuwa na mahali pa kujificha. Usiku mmoja aliniambia, nikiamua, usiwe na hasira. Nikamuuliza, utaamua nini? Akatabasamu kwa huzuni, kuokoa moyo wangu. Asubuhi iliyofuata, Rehema hakufika kazini. Simu yake haikupatikana. Ujumbe wake wa mwisho kwangu ulisema, leo nitavunja kitu ili nipone. Na hapo nikajua sehemu ngumu zaidi ya hadithi ya Rehema ndio ilikuwa inaanza. Hii ni BALETSE Tales, na hii ni hadithi ya Rehema. Mapenzi ya kweli hayaanzi kwa furaha, huanza pale mtu anapothubutu kusema ukweli.
Unadhani Rehema kaamua kitu gani? Tukutane kwenye comment hapo chini. Asante.